Mradi wa mkakati wa soko lazima tupe kipaumbele kikubwa sana. Watu ambao tumewatoa hapa wapo sehemu wanafanyia sehemu zingine, hawezi kuendeleza kujiimarisha kibiashara pale, umenipata, kwa sababu anategemea atarudi kwenye eneo lake. Hilo la kwanza. Lakini la pili, na imani mazingira yale mapya lazima yamsumbue. Umeendelea hata wateja kufika hata nini, lazima yamsumbue. Ninawaomba pamoja ya kwamba na changamoto tulikuwa nazo hizi na mwisho ni tarehe 18 mwezi wa 4, na waomba sasa muda mtakaoongeza mzingatie umuhimu wa mradi huu. Kwa hiyo mweke juhudi za haraka sana huu mradi uishe, iweze kuhudumia wananchi. Lakini la nne, tumeona kwamba huu mradi unakusanya watu wengi kuliko stendi, angalau wanaweza wewe akapandia hapa akapandia pale, lakini soko inakusanya watu wengi. Umeona kwamba machinga tuanga 800, maduka siku kadhaa, kwa hiyo ni watu wengi. Tunategemea hapa waweza kunufaika watu 1500 na zaidi.
Ile ni fedha ambayo imetolewa na serikali miradi ya kimkakati. Jambo kubwa ambalo tumejionea pale, kwanza mradi ule unakwenda vizuri, pamoja na kwamba wamefikia asilimia 69, ni kutokana na matatizo yaliyotokea siku za nyuma. Kulikuwa na changamoto ya maji pale, kwa hiyo iliwarudisha nyuma kidogo, lakini hata hivyo wanakwenda vizuri. Na jambo kubwa ambalo tumejionea ni kwamba idadi ya wakazi wa Mwanza na kwa Tanzania kwa ujumla inakuwa. Wafanyabiashara waliokuwa pale siku za nyuma walikuwa ni kama 400, lakini halmashauri kwa jengo hili kubwa wameweka provision ya wafanyabiashara zaidi ya 800. Kwa hiyo tunaona hapa sasa, kwanza mapato yataongezeka, lakini msongamano pia wa wafanyabiashara utapungua kwa kuwa eneo lipo kubwa. Lakini jambo lingine zuri ni kwamba kutakuwa na eneo la parking. Miongoni mwa kero katika majiji na miji yetu ni maeneo ya parking. Na nitoe wito kwa halmashauri zote nchini, tunapojenga majengo yetu ni lazima provision ya parking, hasa majengo ya ghorofa, kuweka basement hawata floor za mwisho za juu kule kwa ajili ya maegesho ya magari.
Hili ambayo kwa gharama yake linagharimu zaidi ya bilioni 20.7, hakika liko katika zaidi ya asilimia 69, licha ya kuwa ya changamoto ndogo ambayo imejitokeza hususan muda wa umalizaji wa jengo hili. Kwa makisio ambayo tulitegemea kwamba mwezi wa 4 tarehe 18 mradi huu ungekabidhiwa, lakini mpaka sasa kutokana na changamoto zilizokuwepo hapa toka awali, ikiwepo ujaaji wa maji, ilimchukua mkandarasi zaidi ya mwezi na kufanya maandalizi kwa ajili ya kuanza ujenzi. Kwa hiyo tunakusudia kwamba hata kama mabadiliko yatakuja yatajitokeza katika uongezaji wa mkataba wa umalizaji wa mradi huu, itakuwa ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo tuna makisio yetu kwamba iwapo itatokea kuongeza muda, tutaongeza mpaka mwezi mmoja.
Na pengine.
Matarajio yenu baada ya soko kukamilika ni nini kuhusiana na haya malalamiko ya uwepo wa machinga kusema kwamba tuko maeneo ambayo sio rasmi na nini na nini?
Kwanza ifahamike kwamba dhamira yetu kama tulivyokuwa tukiongea, machinga sehemu ambapo tumeziainisha hususan uboreshaji wa masoko yetu, lengo kubwa na dhamira kubwa ni kumfanya machinga graduate, kwamba machinga asiendelee kuwa machinga tu kila siku. Lakini kwa kufanya hivyo tumeona hilo, na kwenye soko letu hili ninyi ni mashahidi, tumetenga na ongezeko limekuwa ni kubwa zaidi. Awali kulikuwa kuna vizimba 400, lakini sasa hivi tumeongeza zaidi ya vizimba 400 zaidi. Kwa hiyo tuna vizimba zaidi ya 800, lakini likiwepo eneo kubwa kwa ajili ya kuaccommodate machinga. Ila hili limeenda kwa mbali zaidi hadi stendi yetu ya Nyegezi pia napo tumeainisha sehemu kwa ajili ya kwenda kuweka machinga. Kwa hiyo kwa jiji la Mwanza shabaha yetu kubwa ni kuona kwamba swala zima la machinga kukosa maeneo rasmi linaenda kufutika.
Kama taarifa mlivyosomewa, tumepewa fedha zaidi ya shilingi bilioni 20 kwa ajili ya kutekeleza mradi ule. Ule mradi unaendelea vizuri na utakapokamilika utakuwa ni mradi ambao utapatia majawabu ya changamoto nyingi, ikiwa ni kuongeza mapato kwa halmashauri ya jiji la Mwanza, lakini vile vile ikiwa ni eneo ambalo sasa wafanyabiashara wetu watakwenda kupata eneo ambalo ni permanent. Lakini zaidi ya hapo itapendezesha pia hata mandhari ya jiji la Mwanza.